Hii kiwanda mikushaweka huko, it was 11 billion, but sasa kushaongeza kidogo. Ile iko Samburu, vile secretary nasema, liko 10 times bigger than this. Hata liko nataka weka hapa kwa Mwanga tu, it was not possible. Siasa mingi sana, siasa tupu, kila watu iko na siasa. Ila mtu nakuja haina pinga, inakuja haina pinga, sijui sababu shilingi 100, 1,000, sijui wengine kama mtu kubwa anauliza milioni 1. Hii mimi ni kweli ni kushaandika cash note, ni kushaandika hapa jinga? Hapana, iko na principle. Sisi kuishahama, naenda huko naweka kwa Samburu, iko watu 2,800 nafanya kazi huko. Nani napoteza? Naweza mimi bana, nini ndio napoteza, si ndio? Sababu ya nini? Ni siasa. Siasa kafu ndio nasumbua nchi yetu, hakuna kitu wengine. Kila hii kamati, oh, kamati baya, watu napiga mimi simu, oh, hawa ni baya, hawa watachukua pesa yako. Hata siku moja hawa bado piga mimi simu. Mimi mara ya kwanza nakutana na hawa kwa ofisi ya PS. Ajui nani Mama Matinda na secretary. Hii mara ya kwanza mimi naona sura ya hawa. Hawa nasema hawa kushachukua millions, sijui kutoka wapi. Hata kama nakushachukua, tafadhali patia mimi kidogo. Because hii iko, let me tell you, ile devil hapana iko ile iko juu, iko hapa tu kwa sisi. Ile mtu unafunga maisha ya watu ndio devil. Mungu nasema sisi napatia wewe kitu, tafadhali chunga hiyo. Kama nachunga tapata zaidi, lakini kama haichungi, God gave Eden garden, lakini kushaharibu kushachukua, si ndio? Sasa kama nini iko na hii madini sio leo, iko miaka sijui milioni ngapi, lakini mpaka leo bado fanya kitu. Mimi hapana fanya mining peke yake, naweka kiwanda hapa kutumia hiyo madini. Mimi na investor ya hapa, sisi iko na watu ngapi nafanya ya Kenya? 18,000 people, 18,000 direct employed by me in Kenya today. Tanzania, Uganda, Rwanda, angini 7,000. End of 2027, I will have 41,000 people working directly in my group in East Africa. Hakuna hata mtu mmoja kwa Afrika mzima private sector employing 41,000 people, takuwa mimi peke yangu. Mimi hasitaki tengeneza pesa kutoka maskini. Pesa kushapatiwa na Mungu mingi ya zaidi ya kutosha. Mimi hasitaki pesa. Hakuna mtu utakubali hiyo. Hakuna mtu utakubali. Mimi nasema mimi sitaki, mimi iko na watoto tatu ya kutosha, mimi naweza pumzika nyumbani. Hii kazi mimi nataka fanya sababu Mungu natuma, nasema badilisha maisha. Lakini kama mtu hapa nataka kula, hawezi weka mkono kwa ndani ya madomo. Tafadhali amuka. Mungu napatia sisi kichwa. Kwa nini natumia hiyo kichwa baya? Sisi hakuna saa ya kutafuta kazi. Ile mtu nafanya kazi sisi napinga. Ile mtu natengeneza na nani nakwisha weka pesa kama hiyo kwa hii area miaka 100? Hakuna mtu. Sasa tafadhali amini. Mungu hawezi kuja anasema mimi ni Mungu. Si ndio? Lazima naamini roho yenu. Nasema hiyo mtu labda na kushapata kitu hapo. Why I have come, let me confess that I never wanted to put my factory here. The president came 1.5 years ago here for something and he saw. Napiga mimi simu husema kuja hapa. Hapa mimi naona iko maskini. Watoto wanatembea hakuna kazi. Na hii iko jua kali sana, hakuna maji, shida mingi. Sasa mimi nasema mimi hapa nataka weka kitu. Mimi kushashindwa, nilikuwa nataka weka miaka 5 kushapita, sababu ya siasa mimi kushahama huko Samburu. Tafadhali mzee, mimi hapa nataka weka kitu. Yeye anasema hapana, sasa iko serikali mpya. I say serikali ndio mpya, lakini watu ni vile vile tu. Anasema sisi Anasema sisi tabadilisha hiyo. Bana PS, wacha mimi naongea hii politician kuisha ongea mingi sana. So wacha mimi naongea ile iko haki, ile iko yenu. Mimi kama kiwanda iko hakuna kitu mimi napoteza. Heshima ya president. Mimi nasikia hiyo kwanza. Mimi nasema sawa, kama na tabu mimi taeleza wewe. Kama hawa nasumbua mimi taeleza wewe. Anasema sawa, wewe weka. Alafu kupata hiyo ni gumu sana. Mimi kuishaweka tabu hapa hapana, hakuna license sijui, hakuna hii agreement hii, I don't know, hata hii napata shida. Bana PS saidia mimi. PS naita kamati, kamati ile mimi nilikuwa naweka hapa kwa kichwa, anasema hawa watu ni mbaya sana. Lakini asante sana, Mungu nabariki we nini hii kamati naandalia hata term mbili, sijui nasema two term, two term. No, I don't know, nasemanga two term, so mimi nasema two term or three term, whatever. Mimi nilikuwa nasema term mingi sana ya president, lakini hii ni ya constitution hapana allow. But what I'm trying to say is, sababu ndio mimi niko hapa, mimi moja yenu. Mimi hakuna mimi hapa nataka endelea na hiyo kiwanda sababu nataka tengeneza pesa zaidi. Sasa mimi nataka sema mimi iko na kiwanda, ile mtu iko hakuna kitu, saa ingine itafanya kazi ya kuiba, si ndio? Sasa mimi nataka eleza hapa Kaloleni iko na factory, Mariakani iko na factory, Samburu iko na factory, Manga iko na factory, Emali iko na factory, Lukenya iko na factory, Athi River iko na factory. Sasa naenda barabara gani? Naenda Nakuru iko na factory, Emali iko na factory, sorry, Kitui iko na factory, mpaka naenda Eldoret iko na factory, Pokot iko na factory. Sasa mimi naenda huko pande Uganda hii barabara naona Tororo iko na factory, angini Mbarara iko na factory, Kabale iko na factory, huko Rwanda. Sasa iko na haja kweli kweli, mimi ni maskini ku hii kiwanda. Na watu wengine nasema mimi hawezi kuja hapa kuona nini. Mimi ni moja yenu, tafadhali. Mimi nataka watu, sio pesa. Pesa Mungu bado patia sisi pesa. Sasa ile na sisi nazaa or when we sing this world there was no bado tuma na pesa kwa mafuko, si ndio? Natumwa na kichwa. Mimi iko na kichwa ya watu, na mimi bado ona sisi kama nini naomba, oh, Mungu tafadhali patia mimi pesa. Saa nyingine naweza patia 10,000 leo, hata sababu ya mercy naweza patia 10,000 tena, lakini kama wewe hapa nachunga hiyo na multiply hiyo, sababu yana kushapatia wewe kichwa. Kama hapana simama na hiyo pesa, na if you kama natumia hiyo pesa kwa pombe au njia baya, kweli Mungu atasikia hata kama wewe nalala huko kwa kanisa. Hakuna, hata kama wewe iko pastor, hakuna mtu atasikia wewe, si ndio? Mimi mwenyewe ni pastor, lakini sasa kuisha kwa businessman miaka 40, na mimi nataka eleza sasa hiyo kitu ya pastor. Mungu nasema kushapatia nini kichwa, tumia kichwa hiyo, hiyo taharibika. Sisi hiyo tachomeka na sisi taenda kwa ardhi na sisi, wacha natumia kwa njia mzuri, nabadilisha maisha ya watoto yetu kwanza, alafu ona ya nchi. I am with you, I will be with you, we will follow the law, we will remove these maskini. Sasa local contain, bana MP ilikuwa anasema hakuna haja kueleza mimi, kila mahali iko na factory. For our first priority ni local employment. Ikiwanda si kazi ya serikali, sio employment, kupatia employment, hapana. It is supposed to be private sector, supposed to be industry. Kazi ya serikali to privatize everything. Hata ile factory iko lazima serikali, they should think and sell it off, because all ile government projects or government factories cannot run profitably. Private sector runs the same with profits. Ndio? Why? Because it is private. So let us work together and make the changes and remove the poverty from this area, which is the dream of His Excellency, the dream of each and everybody and dream of God. That hii watu utasikia sasa, mimi kushatuma wewe Guru, tafadhali saidia hawa and give them the work. I will make sure I will employ local people because that is my dream. Number two, local contain about the transporters. Definitely, kuja huko once we start. Kuja huko kwanza, kama iko local person is doing transport, lazima anatumia hawa. Not only transport, ile kazi inafanya. Hata mama, nilikuwa nasema siku ile nafungua mwanga, ile mama anachimba mawe mahali ya iko, wacha anatengeneza weka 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 na weka kama kwa tani moja hivi iko mama 10 kama iko jirani huko, sisi tuma gari tachukua hiyo. Hakuna haja ya tani moja moja, but sisi tachukua hiyo tapatia hawa pesa, so at least hawa naweza nunua boga, hawa naweza endelea na kazi hawa, so everybody is busy. Cycle naanza namna hii, si ndio? Lakini asitaki kuomba omba. I feel very bad when person begs, tafadhali saidia. Hapa nataka uliza hii. Let us work and chukua pesa ya haki. Pesa ya haki tasaidia kwa familia, na pesa ya haki sisajua value yake. Lakini ile ya kuomba omba, saa nyingine hawezi kuomba, huyu utasema hakuna kitu utapatia. Tafadhali badilisha. Lakini mi nataka sema kitu moja, saa ile mama iko na mimba na natoa toto, zamani ilikuwa na hata saa hii kwa nyumbani tu, hapana, hakuna hospitali. So nje iko, it is called what, house help, not called, midwives. Nje iko midwife. Lakini mama kama hapana sukuma kweli itatoka. Ile ya nje itafanya nini? Ile watu, ile midwife kama 10 iko, naweza toa fanya kitu, hakuna atasema sukuma sukuma, lakini lazima aena sukuma. Tafadhali nini sukuma, I will deliver. Thank you.